Gavana wa Kericho Dkt. Eric Mutai hatimaye aliitikia wito wa wana Gen-Z wa kujibu maswali kuhusu madai ya ufisadi, ukosefu wa uwajibikaji na ukabila miongoni mwa masuala mengine kwenye serikali yake. Mkutano huo wa saa 3 ulipangwa na vijana wa Gen-Z ulifanyika katika bustani ya Moi Kericho kabla ya kufanyika kwa maandamano ya nane nane yanayopangwa kufanyika Alhamisi hapo kesho. Mutai aliahidi kuhakikisha uwajibikaji na uwazi hasa kuhusu masuala ya zabuni, kando na kukabiliana na ufisadi na suala la ukosefu wa ajira kwa vijana.
We called this open forum for county governor, county speaker, and all MCAs. All MCAs were given invites one by one, including to their PAs. Only the governor has shown up. All MCAs have absconded the meeting for reasons well known to them without explanation. However, the governor has come and we have given him our ultimatums and the issues that we wanted discussed. Kericho, for one.
It is always very exciting to listen to these good souls and beautiful and brainy young men and women who really hold their county in high esteem. So part of the discussion we have had, you remember they've been agitating in the last few weeks. There are some few things here and there in the county. But today I was privileged to meet with them under the invitation, and I honored the invitation. They have raised genuine concerns. The concern they have raised about conflicts of interest in the tendering processes. I have promised them that I will look into it. We will do a forensic audit.
Vijana wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kuhudhuria kongamano la kidini.